Sayyidina Hasan al-Basri anasema inna Allaha akhfa khamsan fi khamsin li khamsin, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha mambo matano kwenye vitu vitano kwa sababu tano. Mwenyezi Mungu ameficha vitu vitano kwenye vitu vitano na kwa sababu ya mambo matano. Sababu tano ndio amezificha hizo vitu. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhfa sa'ata al-ijaba fi yawm al-jum'a linataqarraba ilayhi fi al-yawm kulli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha saa ya kuitikiwa dua katika siku ya Juma ili siku mzima tujishughulishe na kumuomba. Kwa hiyo ameficha saa ndani ya siku ya Juma na kwa sababu tupate kumuomba. Lau angesema ni saa 7, lau angesema ni alasiri, lau angesema ni saa 1, sisi tungetegesha ile saa ndio tukaja tukamuomba, tukapata, tukaondoka. Lakini Mwenyezi Mungu ataka ile siku mzima tujishughulishe na ibada ya kumuomba. Kitu cha pili, akhfa lailatal qadri fi shahri Ramadan linataqarraba ilayhi fi Ramadan kulli. Ameficha Lailatul Qadr katika mwezi wa Ramadhan ili tujikurubishe na Mwenyezi Mungu katika Ramadhani yote. Hii Lailatul Qadr ambayo sisi tuitafuta, basi inawezekana ikawa ni usiku wa kwanza, hakuna anayejua, na inawezekana ikawa ni usiku wa mwisho wa Ramadhani. Wewe ukaona mchana ushamaliza, kesho ni somo ya mwisho, kumbe ule usiku ambao umeenda, wacha nipite sokoni leo kwa sababu ushamaliza tena, kumbe ule usiku ndio wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameficha saa ya Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu ameuficha ili katika mwezi wa Ramadhani wote tuwe katika ibada, tuwe katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu asema inna Allaha akhfa waliyahu fi ibadihi, Mwenyezi Mungu amemficha walii wake katika waja wake ili wasidharauliwe Waislamu, ili wasidharauliwe wanadamu. Yaani usimdharau mtu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameficha yule walii katika waja wake. Haujulikani nani yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi, nani ni walii. Usimdharau mtu, kila mmoja mpatie heshima yake. Waweza ukamdharau mtu, kumbe yule ni walii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameficha wilaya, uwalii ameficha. Wa akhfa ridahu, na ameficha radhi yake, fi ta'atihi, katika ibada yake. Haijulikani radhi ya Mwenyezi Mungu iko wapi, haijulikani kitu gani utafanya ili Mwenyezi Mungu awe radhi na wewe. Kwa nini? Lialla yuhtaqara ibadatahu, ili isidharauliwe ile ibada yake. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika wema jambo lolote. Mwisho Mtume asema walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa furaha. Ile kumfurahikia mtu pia ni ibada, ni sadaka. Usisahau wala usidharau. Usidharau jambo lolote ambalo ni la kheri, hata kama ni kuondosha jiwe kwenye njia, hata kama ni kumnywesha mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya paka, alimfungia kwenye nyumba. Paka alikula kitu, yule mwanamke akaenda akamfungia chumba. La hiya at'amatuhu wala hiya tarakatuhu, hakumlisha wala hakumfukuza nyumbani, akaenda akatafuta riziki mpaka akafa, basi ataingia motoni. Na kuna mwanamke katika wanawake wachafu wa Kibani Israel Ameingia peponi kwa sababu ya mbwa. Ameona mbwa ana kiu na yeye ametoka kwenye kisima, akaenda akaingia kwenye kile kisima, na imesemekana hakuna ndoo ya kutekea maji, akachukua hofu, kiatu chake, akaingia nayo kwenye kisima, akateka maji, alafu akauma kile kiatu kwenye mdomo wake mpaka akatoka nayo nje, akamnywesha yule mbwa. Mwenyezi Mungu akaridhika, akamwambia machafu yako yote na madhambi yote nimekusamehe kwa sababu ya huyu mbwa. Wa akhfa ghadabahu au sakhatahu fi ma'siyatihi, na Mwenyezi Mungu ameficha hasira zake kwenye maasiya. Usidharau maasiya, waweza ukafanya jambo dogo sana na ukalidharau, kumbe ndio sababu ya wewe kutolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, kumbe ni sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu, tena sakhat daim ya milele. Kaambiwa Mwenyezi Mungu ishakukasirikia milele kwa sababu ya dogo ambalo umelidharau. Kwa hiyo hizi siku ambazo zimebakia tusidharau, na pia inawezekana itakuwa na Lailatul Qadri ndani, haijulikani. Tujishughulishe na ibada ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mema aliyotuandalia katika mwezi kama huu.